Inakuwaje?
Poa.
Naam.
Salama kabisa.
Naona upo kuchangia damu.
Yes, uko changia damu salama. Sio damu tu, ni damu salama.
Ah, damu salama.
Yes.
Tuambie msukumo wako kilichokusukuma mpaka ukaona yes, unahitaji kuja hapa kuchangia damu ili wasaidie wale ambao wanakuwa na uhitaji.
Kwanza kusaidia watu ambao damu salama ni kwamba wagonjwa ni wetu wote wa Tanzania. Inaweza kawa dada yangu, inaweza kawa mimi mwenyewe nikaja kuchangia, inawezekana ikawa mtu yoyote pia. Kwa watu ambao watoka mikoani kuja huku hawana ndugu yoyote. So hii damu salama kwa kila Mtanzania ambaye anahusika hapa atapata damu. Na maana tumeamua kufanya hii kwa sababu kila Mtanzania atapata huduma yetu sisi.
Baada ya kufika hapa Muhimbili umeponaje, lakini huduma zake nini?
Kwa kweli wana huduma nzuri sana. Kweli ni hii ukisikia Muhimbili ni kweli, kwa sikia kwamba Muhimbili hospitali ya rufaa ni kweli huduma nzuri na huduma nzuri sana, ina mapokezi mazuri, ina kila kitu ambacho kina deserve kuitwa Muhimbili hospital.
Unazungumza nini na mashabiki wengine wa Young Africans kuelekea kwenye wiki hii ya wananchi?
Kwa kujitambulisha, naitwa Umi Dharani Kiaze, sisi ni Yanga Friend Forever. Sio na Yanga tu, ni Yanga Friend Forever, ito Yanga Friend Forever iko Magomeni. Mimi ni kiongozi wa nidhamu. Tuliamua kwanza, first of all tuliamua kuchagua si wiki ya mwananchi kuja hospitali ya kuchangia damu kwa sababu kila Mtanzania ambaye ni mwananchi, ambaye ni mwananchi, ambaye sio mwananchi, lakini damu inahusika na kila mtu, yani uwe Mtanzania, uwe mwananchi, uwe mwana Simba, uwe si
Nimtakenye daktari.
Mtekenya.
Namungo, uwe ni Azam, lazima ukija hospitali hatajua ni timu gani.
Inaruhusiwa.
Damu yangu mimi itakusaidia wewe.
Kwa nini isiruhusiwe wakati anaruhusiwa watu
So I wish kila wiki ya mwananchi matawi mengine wa nao pia wachangie damu hivyo.
Usiatoe watu mbalimbali waje.
Bwana, naona daktari yuko hapa anakuhudumia.
Yes, daktari jamani, ni daktari.
Daktari, heshima yako.
Yes.
Salama tu kazi.
Namshukuru Mungu. Vipi kazi?
Namshukuru Mungu, kazi sio mbaya.
Bwana,
Tunashukuru leo wananchi wamekuja.
wananchi wamekuja hapa, Young Africans wamekuja hapa.
Kwa kweli tumefurahi mno kwa sababu tulikuwa tuna upungufu wa damu. Sasa kupitia wananchi tunajua ugonjwa wetu utakwenda kupata faida.
Zungumza na watu ambao wanaona wanaogopa kuja kuchangia damu.
Mimi napenda kuwatia moyo watu ambao wanahitaji kuja kuchangia damu lakini wanaogopa, wasiogope. Kwanza kuchangia damu afya yako inazidi kuimarika zaidi. Kwa hiyo wasiogope. Waje hapa tutawashauri na watapata faida na hasara pia, lakini hasara ni ndogo, pia wataweza kuchangia damu.
Mwitikio wa watu wa Yanga umeonaje mpaka kufika hapa?
Ni mzuri sana, ni mzuri sana.
Yanga Friend Forever.
Ni mzuri sana.
Yanga Friends Forever.
Yanga Friend Forever.
Kama sasa hivi tuna kikundi hiki cha Yanga Friend Forever, wameitikia wengi mno, yaani hapo nje pamejaa, pamefurika.
Ni mshiriki wa timu gani?
Umi unasema lazima tujiweke sawa, waliokuja kuchangia damu ni Yanga Friends Forever.
Yani kwamba event hii ni ya wana Yanga Friend Forever.
Daktari mshiriki wa timu gani?
Lakini tumewakaribisha watu ambao wengine walikuwa na uhitaji wa kuchangia damu. So tumepata ambao reserved ambao wamekuja pia kuchangia damu kwenye tawi letu.
Daktari, neno lako la mwisho.
Mimi napenda kuwashauri watu waje kuchangia damu, wasiogope. Maanake watu wanasema ukichangia damu ni kama vile utapata maradhi mengine ya kudumu, lakini sio. Waje kuchangia damu watapata faida, watapata thawabu pia.
Mimi nataka nikuulize swali la utani kidogo.
Karibu.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Simba, Yanga?
Mimi Azam.
Mwananchi jamani.
Bwana. Wewe itakuwa mwananchi wewe.
Kwa hiyo tabasamu.
Hilo tabasamu hilo la wananchi hilo.
Kwa vile mume wangu mwananchi, basi na mimi mwananchi.
Basi hongereni sana.
Asante.